Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulihil karim wa ba'du. Ikhwa, leo ni siku ya Jumatano, Disemba tarehe 31. Kesho ni Alhamis tarehe 1 ya mwezi wa 12. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akijalia, juzi hapa nilifanya safari kwenda mkoa wa Singida. Tulipeleka familia kule, lakini kwa sababu dharura kubwa ni dini, tukakutana na ikhwana na fil Islam, ndugu katika imani, tukazuru baadhi ya misikiti na faida imepatikana kwao na hata kwetu. Na familia ile naifuata tena insha Allah, nitashukia pale Jenner Singida. Na nilivyokwenda nilitoa siku moja tu, lakini na nataiji yake ilikuwa njema. Lakini safari hii insha Allah thalathatu ayyam, 3 days naqdan, nitaenda kutumika siku tatu kwa ajili ya Allah pale. Ijumaa insha Allah nitakuwepo pale na shekhe letu kipenzi kadhi wa mkoa ule anaendelea kuratib programu yetu ya mihadhara na husni istiqbali yao itakuwa wapi. Nafikiri Ijumaa itakuwa sehemu nafikiri za gerezani, lakini hasa hii misikiti ya mjini biidhnillah. Lakini pia tulivyokwenda mwanzo tulifanya darsa taqwa kwa hiyo siku moja na msikiti mkubwa mpya wa BAKWATA uliojengwa Jenner na msikiti wa Unyakumi, lakini na baadhi ya madaris. Kuna madaris zenye kujinasibisha kule na kina shekhe mwenye baba walizifungua, shasahau inaitwa madrasa gani ile, tulitembelea pale na laalla pengine pakafanyika muhadhara. Sasa basi, maksudio yetu safari hii ilikuwa tutoe khutba Morogoro, na tuliahidi hivyo, lakini kwa mambo ni kwa kupangwa, mtu hii radhi, ratiba imebadilika. Ni siku nyingi tulitengenezeana hamu na tulitamani tufanye hivyo na tulisema, lakini mambo ni maandishi, si tunapanga yetu na Allah naye anapanga yake. Hilo limepanguliwa kwa sababu tunataka tutoke mapema sana, hata chai tusinywe Morogoro. Inshallah ikiwezekana Dodoma ndo tutakunywa chai. Na kwa sababu mimi si mtaalamu wa miji hiyo, ningejua nanywa wapi chai ningewaambia ahbab tukutaneni hapo. Lakini hasa hasa sehemu tunaopenda kunywa chai ni sehemu wasafiri huwa wanasali. Kuna msikiti ya mswala pale kwenye hoteli fulani, kuna sheli. Inshallah tunyemelee mida saa 4, 5, 6, 7 angalau kusabahiana inshallah. Na vikiwa tabu tunaweza tukaangalia, tunaweza tukapeana labda programu wakati wa kurudi. Kwa hiyo Jumatatu, kwa hiyo Ijumaa ambayo leo tunasema tunaotoa kipindi hichi ni siku ya Jumatano tarehe 31 mwezi wa 12 2025. Ina maana kesho tarehe 1 ya mwezi wa 12, sio ya mwezi wa kwanza, ya mwezi wa kwanza, new year, mwaka mpya wa Kiswahili au wa kidunia, tutasafiri siku ya suna, siku ya Alhamis usiku tutaingia Singida. Ijumaa tarehe 2 mwezi wa kwanza tutanguruma Singida. Jumamosi tarehe 3 mwezi wa kwanza tutakuwa Singida. Inshallah Jumapili tarehe 3 mwezi wa kwanza 2026 tutakuwa maeneo hayo. Allah bimashiati akitaka, Jumatatu tunarudi nyumbani. Kwa hiyo wale wenzetu watakaoiona kirama klipu hii, Busatu kana kwamba halitokuwepo, na atakayekuja kwenye busatu letu lazima atapata chai, lakini mawaidha anaweza asiwepo kwa sababu uendeshaji wa kuwahendo mashekhe watakaokuja hapa namna kama hiyo. Kwa hiyo atakaiona klipu hii wana Busatu, tunaomba tusambaziane. Bwana Busatu, tumpeni udhuru shekhe, halijafeli, linaenda kufanyika Singida ile Busatu. Lakini pia wale makastama wetu tunaofanya nao kazi za kuhitajiana matibabu na dawa, hizi zinaendelea as usual without missing, kama kawa bila kukosa. Hizi zinaendelea. Watu nitaweka utaratibu maalum ridhishi waje kuendelea na matibabu, na kama kuna mtu mwingine ana kichomi chomi kinamchoma kifua, yuko huko Singida, anisubiri huko, ila ahakikishe anione, na itakuwa vizuri akaona na mimi kabla ya Jumapili, ili kama kuna process tuweze kumsaidia. Nitakutajia namba tena ya karibu sana. Namba zote zile nipigie tu utanipata. Nakupa ya karibu 0784 12 28 58. Nakuja Singida inshallah. Tukishafika huko tutaelezana fima baad. Tunakupendeni sana kwa ajili ya Allah, na tunasema haya kwa sababu nyie ndugu zetu, hakuna kuja ghafla ghafla. Tunajua kuna watu Mwenyezi Mungu ashapachika mapenzi nasi ni kupokea mahaba yao tukabadilishana mapenzi. Wawili wakikutana jambo linafanyika, hakuna anayenyanyuka mtu mmoja peke yake. Safari moja huanzisha nyingine. Si tunakuja tunajua tunapata baraka huko. Kwa hiyo yalla tukutane. Nikome hapa ili iwe tangazo isiyo maneno marefu sana. Usisahau kusubscribe katika chaneli kama hii, lakini pia kushare vipindi katika magroups mbalimbali, lakini kucomment kwa wema kwa sababu ya ushauri, lakini na dua zako katika comment tunazipenda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.